Usika mzee.
Tulia.
La mzee mkuu, si makaburi ya kwangu kule.
Mkumbo ili hapo.
Nani Semulwa kwa Mkumbo?
Akachaulili ndio maana alisema kwanza.
Tena ndio kaburi zangu sasa mimi. Wanakuzika na sanda yako hiyo, wanafukua kama nyola, wanachengea kama nyola, bakia nguo ya kujifunga. Hatima yake ilikuwa ni nini? Ni umaskini.
Sasa yeye hujagundua kwa misalaba hii?
Nilifungua nikaona ni vyuma tu, nikabidi nibebe.
Hata majina yote yalimeandikwa mpaka na kuandikwa humu, hujajua kuwa hii ni misalaba ilikuwa imeandikwa majina ya watu.
Aliona kijana mmoja hivi wa hapa akasema huu si msalaba na una jina. Ndio tukaja kuangalia ikaonekana ni misalaba, tukatoa tukaweka pembeni baada ya kuwa bosi amekuja.
Wewe unamjua aliyekuuzia?
Nafahamu sura yake, kila anapoishi sipafahamu. Kwenye nyumba anapoikaa.
Ila kwake unapajua?
Yaani anapokaa kwenye nyumba kwao sipafahamu.
Wakati unanunua hii biashara
Ni uwanja wa ndege.
Uwanja wa ndege. Ndio mlikutana naye barabarani.
Sio barabarani, kando kando tu kwenye manyumba.
Mkasimama pembeni.
Unaitwa nani?
Naam.
Unaitwa nani?
Mashaka.
Mashaka nani?
Mashaka Sokoni.
Kwa kweli inasikitisha sana kukuta misalaba mingi kama hii. Tunashindwa kuelewa ni kwa sababu gani, makusudi au kitu gani? Maana hili linakemewa na serikali kila siku. Tunasumbuka na watoto wadogo ambao wana miaka 10, miaka 11, lakini sasa hata watu wazima pia bado wanaendelea kulishiriki hili. Tunaomba serikali itilie mkazo sana, hata kwa sehemu nyingine yoyote ile, mtu atakayepatikana na jambo hili tusilifumbie macho. Sasa hali hii inatusikitisha. Hii misalaba, wenye msalaba akifika hapo ataangua msiba. Mtu kagalamia anaweka msalaba kwenye kaburi la ndugu yake, anaondoka, mtu mwingine anaenda kung'oa, anakuja kuuza. Sasa serikali tusaidie, hii biashara ya vyuma chakavu inakuwaje? Mbona inatuletea shida? Wauze vyuma vilivyokuwa halali, lakini sio vyuma hivi ambavyo vimeuzwa kiharamu hivi.
Kwa jina maarufu naitwa Florence Peter John. Huyu bwana alikuja, alipokuja kupima, alipima. Baada ya kupima, kuna kijana mmoja ambaye anaitwa Michael aliweza kupasua ule mfuko. Baada ya kupasua ule mfuko, akakuta ule msalaba, akasema, oya, mbona umetuletea misalaba? Mimi nikamuuliza nani kaleta hiyo misalaba? Huyu bwana akajibu kwamba ni mimi hapa, ila kwa kuwa nikawa ni mfanyakazi sina mamlaka kuweza kufanyaje kumzuia, nikabidi kumwacha kama alivyo. Ila baada ya kuwa blaza amekuja, tukaweza kumweleza blaza, na blaza akawa amemweka chini ya ulinzi, akafikia hatua ya kuweza kumwita mwenyekiti. Hilo swala mimi naomba kwanza serikali iweze kutuangalia, kwa sababu haya maeneo tunapokea vingi sana ambavyo tunaweza tukawa tunavipokea. Kuna wengine wanakuja na vyuma vya wizi, kwa hiyo tunafikia hatua tunaweza kuvizuia, tunaviweka pembeni, wenye navyo wanakuja kuvichukulia hapa. Kwa hiyo tunaomba serikali iweze kutuangalia na kuweza kuangalia kwamba ndani ya hawa watu kama hawa tusije tukajikuta kwamba tunafanya kazi zisizokuwa na msingi, kwa sababu na sisi tunampenda bosi wetu ili aweze kuendelea kutuajiri kazi na tuweze kupata mishahara vizuri, kwa sababu hawa watu ndio wanaotuharibia kazi zetu sisi kwa ajili ya wizi wao hawa. Umeona? Kwanza mimi yani hapa natamani kabisa hata nimlapue hata makofi.
Mimi naitwa Mary Gama.
Ndio.
Kama mzazi pia ni mwenye nyumba. Tukio hili ni baya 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 sana, kwa sababu hapa tunapata matukio mengi mengi mengi, lakini hili la leo kwenda kukata misalaba na kuleta hapa, kwa kweli sio kitu kizuri kabisa. Sisi tunaomba kama serikali, tumechukua uongozi wa mtaa tumeleta hapa, na nyie kama serikali tunaomba zaidi na zaidi mlifanyie kazi. Mnaweza mkaona kwamba wanaonunua chuma chakavu ni wabaya, lakini wale waletaji ni wabaya zaidi, kwa Sababu wao ndo wanakesha kwenye makaburi ya watu, wanakata misalaba, wanaiba vyuma vya aina mbalimbali. Tatizo linakuja linamkuta mnunuaji wa chuma chakavu.